Nitamwita kwanza kabisa Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Usonge Hamad. Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna ajiandae.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi. Kwanza niende kwa haraka haraka nimpongeze sana waziri mwenye dhamana Injinia Hamad Masauni, lakini pamoja naye nimpongeze ndugu yangu Sillo kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi hiyo, na tunamtakia kila la heri katika kutimiza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kuheshimisha nchi na kipekee katika taasisi na hivi vyombo vya ulinzi, kwa sababu nchi yetu imeendelea kuwa ni kisiwa cha amani na wananchi wanafanya shughuli zao bila matatizo yoyote. Lakini kipekee pia nipongeze wizara kwa usimamizi mzuri wa vyombo ambavyo viko chini na mamlaka yake. Lakini na eneo moja ambalo ningetaka nianze nalo ni kuhusu mamlaka ya vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 15 mwezi Desemba 2023, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji ilitoa tangazo la kuunganisha taasisi ambazo zinashabihiana ama zinafanana ama zikiwa katika eneo moja ama katika maeneo tofauti. Na miongoni mwa taasisi hizo ilikusudia kuunganisha taasisi ya NIDA pamoja na RITA. Lakini kwa kuangalia kwa mtizamo wa juu ni kwamba taasisi hizi zote mbili zinahusika kwa namna moja ama nyingine na swala la usajili na utambuzi. Lakini ukienda kwa undani zaidi unagundua kwamba majukumu yake kuna mahali yanafanana, lakini kuna mahali yanaachana. Sasa mimi nilitaka ni shauri serikali kwamba eneo hili ni vyema tukalitizama kwa mapana, kwa sababu RITA inasajili ndoa, vizazi na vifo. Kwa hiyo hapa tunakutana pamoja na ni ndoa, vifo pamoja na ndoa, na vizazi. Lakini ukija kwenye NIDA, NIDA inaanza kutambua kwa maana inahakikisha pia ina component ya uraia, na hapa inahusika na swala zima la uhamiaji. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kama NIDA ni chombo cha kiusalama zaidi wa nchi. Ni vizuri tukalitizama hili jambo kwa mapana makubwa ili kuhakikisha kwamba chombo hiki tunakiimarisha zaidi, na ingependeza zaidi kwamba badala ya kuvitenganisha ni vizuri tukavitenganisha kwa majukumu. Kwa mfano, swala la usajili na utambuzi likawa chini ya NIDA, tukawaongezea pia pamoja na kusajili vizazi, vifo, ndoa, kuasili watoto, na haya mambo mengine ya udhamini, ufilisi na mirathi yakabaki kuwa chini ya RITA. Na hapa tunaweza tukajifunza hata kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wanacho chombo kinachoitwa ZCSRA ambacho kinatekeleza majukumu ya usajili wa vifo, vizazi, ndoa, talaka pamoja na utambuzi wa watu na kutoa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Sasa kwa uzoefu pia katika mataifa mengine kama Rwanda, Botswana, Afrika Kusini, majukumu haya yanafanywa na ofisi za kabidhi wasi mkuu, kwa maana mambo ya udhamini, ufilisi na mirathi. Kwa hiyo tukijifunza hapo tunaweza tukaona kwamba tunaweza bila kuunganisha tukatenganisha tu majukumu yale yanayofanywa na RITA yakaenda moja kwa moja kwenye NIDA, ili NIDA aanze kusajili kama ambavyo kamati imesema katika hatua ya kwanza ya mwezi mmoja baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo hilo naliomba sana tulitizame katika muktadha hiyo. Lakini eneo la pili, ziko baadhi ya nchi ikiwemo Kenya, Zambia, Singapore pamoja na Botswana pia. Eneo hili liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kama ambavyo na hapa kwetu NIDA iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Hiki ni chombo cha kiusalama, ni vyema kikabaki kuendelea chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya swala zima la usalama wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nilitaka nizungumzie jambo moja tu linalohusu mahabusu, haswa wale ambao wanakamatwa na majeshi ambayo Majeshi usu ambayo tumeanzisha. Mara nyingi majeshi haya siku hizi yanakamata, na yanapokamata kwa sababu hayana mahabusu, wanaoenda kuwaweka katika mahabusu hizi za polisi. Lakini polisi hawana mamlaka na hawa mahabusu ambao wamekamatwa aidha na TANAPA, na TAWA ama na TFS. Kwa mifano hiyo. Kwa hiyo ninachojaribu kuomba ni kwamba Watanzania wanatambua kwamba jeshi la polisi limeanzishwa kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo hiki ni chombo cha wananchi ambacho kinakamata kwa muktadha wa kiraia. Lakini haya majeshi yako ambayo yanapambana na ujangili, yapo ambayo yanapambana na uhalifu, yako ambayo yanapambana na uvamizi. Kwa hiyo hata namna ya ukamataji ni tofauti na jeshi la polisi linavyofanya. Kwa hiyo mimi ninashauri, na hili lipo pia katika taarifa ya haki jinai, kwamba swala la kukamata liendelee kubaki chini ya mamlaka ya jeshi la polisi na hivi vyombo vingine vikamate kupitia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.